13 mwezi wa 3 na kesho tarehe 14 mwezi wa 3 mwaka 2019, serikali wilayani Hai tumeamua na tumekubaliana kuita hii siku maalum kwa ajili ya kusikiliza malalamiko yote, manunguniko yote na lawama zote zinazohusu ardhi wilayani Hai. Na tumekubaliana, viongozi wa nchi wamepita hapa mara nyingi. Mheshimiwa Rais amepita hapa na kutoa maelekezo kuhusu kumaliza malalamiko ya ardhi, makamu wa rais na waziri mkuu. Na ndio maana sisi tukapanga tarehe ya leo kutokana na maelekezo ya Mheshimiwa Rais kwamba tutakaa na ninyi wananchi, ofisi ya mkuu wa wilaya, mkurugenzi na wapo wataalamu wote mpaka watendaji wa kata, kuhakikisha tunaweka nukta kwenye malalamiko ya ardhi wilaya ya Hai. Kwa hiyo tumewaita, tumeangalia hapa leo asubuhi, tumeangalia hapa wakati nafika tayari kulikuwa na malalamiko 266 wanalalamika kuhusu ardhi zao wilayani Hai. Kwa hiyo tumesema kwa kadiri tunavyoweza tutajigawanya kwa mujibu wa maelekezo ya Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, kila mtu kwa nafasi yake, kuanzia mimi mkuu wa wilaya na watendaji, mkurugenzi, dasi na watendaji wote, tuhakikishe angalau tunawasikiliza na kuwapunguzia hayo manunguniko yenu. Kwa hiyo leo hapa kama unamlalamikia mkuu wa wilaya, niko hapa mimi, nitaitwa nijibu maswali yangu. Kama unamlalamikia mkurugenzi, yuko hapa. Kama dasi umechukua shamba la mtu, yuko hapa. Kama polisi umechukua shamba la mtu, yuko hapa. Tuko hapa tutatue matatizo. Lakini na kama malalamiko yanahusu ofisi zetu za ardhi, hasa kuhusu double allocation, kwamba eneo limetolewa likaja likatolewa na mtu mwingine, likaja likatolewa na mtu mwingine, kama afisa ardhi alivyoeleza, hayo nayo hao waliohusika tutalipeleka. Tunao watu wa TAKUKURU hapa watakwenda kujibu ni nini kilitokea paka wananchi wakaendelea kunungunika kwa kufanya double allocation. Kwa hiyo wananchi tumewaita, mvumilie, tuna siku mbili hapa, na malalamiko mengine mnalalamikiana ninyi wenyewe kwa wenyewe, na ndio maana tumeweka siku ya pili. Kwa hiyo kama unamlalamikia wewe bwana Amiri, unamlalamikia Josefu hapa, na Josefu akatokea kuwa hayupo kwenye mkutano huu, watendaji wa kata wako hapa na serikali, kazi yao ni kuwaita ili kesho waje tumalizane hapa hapa. Kwa ndio maana sababu ya kuweka siku mbili. Kwa hiyo kuna malalamiko, migogoro ya aina hiyo. Kati ya mgogoro wa kushangaza sana sana ambao sasa tungekuwa hatuna mgogoro huo ungejibu baadhi ya maswali ya wananchi, ni mgogoro kwamba manispaa ya Moshi mjini mkurugenzi iliwaomba ardhi. Na mimi nasema tu Moshi mjini waliomba kujenga dampo, wakaambiwa hawawezi kujenga dampo pale kutokana na kwamba ndege zinaruka. Wakaenda kutafuta eneo la dampo huko mjini wakalipata. Badala ya kurudisha eneo kwenye halmashauri waliowapa kwa nia njema bila kuwauzia, eti wakatafuta hati, sasa wanataka kupima viwanja. Tunataka hilo lirudi kwa halmashauri, tupunguzie migogoro yetu sisi huko. Mkurugenzi, hiyo umeshanielewa, hiyo dasi umeshanielewa wote. Mgogoro mwingine ni eneo la Mashine Tools. Huko nyuma watu wakapewa viwanja Mashine Tools, viwanja 52 vikubwa, wakaambiwa waendeleze kwa sababu ni eneo la viwanda. Wana miaka mingapi? Afisa ardhi bwana. Njoo wewe, njoo ndugu yangu, njoo. Nini kimetokea pale Jacob?
Mheshimiwa Mkuu wa Wilaya, wengi waliopewa vile viwanja, wengine walipewa tangu mwaka 84, wengine walipewa mwaka 1984, wengine mwaka 2001, wa mwisho kabisa ni kwenye miaka 2004. Wengi hawajaendeleza, lakini pia hawalipi kodi ya ardhi.
Mwaka 1984. Mmesikia? Kabla sijazaliwa ukapewa 84 kiwanja. Mwingine akaja akapewa 95, hajawahi kufanya lolote. Wakapewa na halmashauri ili waendeleze kwenye viwanja, waendeleze kujenga viwanja. Sasa afisa ardhi ameshaandika barua ya kubatilisha hivyo viwanja. Niwaambie hapa hapa. Lakini pili, tunashangaa kwa sababu miongoni mwa watu wako watu mnaowaheshimu na hawalipi kodi, na leo nitawataja humu. Tunawadai watu wanaitwa Acropet Company Limited, tunamdai milioni 31, hajawahi kuendeleza. Tunamdai Paul Kweka kiwanja namba 28 milioni 51, hajawahi kuendeleza. Hilary Kweka milioni 28, hajawahi kuendeleza. Eds Company Limited na anadaiwa kodi milioni 11. Franki Matolu, Godfrey Urasa, Mama Clementina Foundation, Kimashuku Commercial Center, Sipex Company Limited, Joseph Ngaisenyi Mushi, Donath Alois Kesi, Kilimanjaro Machine Tools, Mkufi Estates, Nathaniel Mushi, Cuthbert Swai na Stella Swai, Kapesa Benedict Mbereso, Freeman Aikaeli Mbowe, bunge wenu haendelezi na anadaiwa makodi, Mustafa Muhammad, Cynthia Hilda Ngoe, Hussein Haji Ismail, Uroki Corporation, Jomo Mark Joseph, Alpha Seeds Company, Stella Mwasha, Mohamed Saidi Nkia, Julius Anaeli Mbowe, mdogo wake, Eden Garden Education, Lobo Investment. Viwanja 34, watu wana matatizo ya viwanja, hawana sehemu ya kujenga, wana malalamiko kila kukicha, mnaishia kupiga kelele huko nje kusema serikali haifanyi chochote, kumbe umekalia viwanja vya watu hapa.